Vijana hoye! Wangwana hoye! Nyandarua hoye! Wapi wangwana wa Nyandarua nione? Nyandarua hoye! Murang'a hoye! Wapi wangwana wa Murang'a nione? Wangwana wa Murang'a simameni niwaone. Murang'a hoye! Wangwana wa Kirinyaga wako area? Wasimame tuone wapi wanjara wa Kirinyaga hoye! Aya, na wenye boma. Vijana wa Nyeri muko? Muko area? Hebu simameni tuwaone vijana wa Nyeri hoye! Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme karibuni sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ile kazi tumekuja kufanya hapa ni ya muhimu. Vile mlisikia waziri amesema pale nyuma kulikuwa na project kubwa kama hii, lakini vile iliendeshwa haikukuwa na matokeo yoyote, it had no impact. Na ndio sababu hiyo wakati nilidesign hii project nilisema ya kwamba hii project lazima iende kwa vijana mashinani, na ndio tukasema vijana hawawezi kutambulika Nairobi. Tukasema vijana watambulike katika kila ward. That is why we devolved the identification of this program from the headquarters, not to the county, not to the constituency, but to the ward, the smallest unit that we could identify. Na tulisema vile vile tunataka hii project ama program isiwe ni program yenye iko na brokers, yenye iko na patronage ama yenye iko na ufisadi. Na ndio tukasema those who are going to be beneficiaries of this Nyota program lazima ni watu wawe ni watu wa kujituma. Sio lazima ujulikane na mbunge, sio lazima ujulikane na MCA, sio lazima uwe rafiki wa governor ama chief. Kila mmoja wenu amefika hapa kwa sababu ya kujituma. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu hapa alihongana ndiye akuja hapa? Mimi nataka nijue kama kuna mtu alikuambia nipatie pesa fulani so that you can be part of this program. I want you to raise your hand because I want to deal firmly, decisively with anybody mwenye yako hapa ati alilipana, kwa sababu hii program, we said it must be transparent and it must be accountable and it must have integrity. Mimi nataka niwapongeze each and every person seated here. Wewe mwenyewe wakati uliona hiyo program, ulitumia simu yako ukatumana, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ukuje Kabiruini, leo umeketi Kabiruini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa alisaidiwa na chief? Kuna mtu hapa alisaidiwa na mheshimiwa? Kuna mtu hapa alisaidiwa na MCA? Si kila mtu alijituma? Wewe mwenyewe ulichukua simu yako uka-apply, ukaenda ukapata maagizo, ukaenda the next step, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, na umefika hapa leo. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu ya kujituma kwenu, that is why we are here today. Na mtatoka hapa hivyo. Nyinyi mnaniona, mnanielewa? And let me tell you the background, because mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekosa kazi. I have a lot to do. But this is very important. Kwa sababu Kenya hii kwenda mbele, we must position the place of young people in our nation if we are to tap into their talent, their knowledge, their expertise in driving our country into the future. Person and to every Kenyan, the largest, the most important asset that we have as a country is our human capital. That is the most important asset. It is more important than gold. It is more important than any money. The asset of our human capital. Ile rasilimali kubwa tuko nayo Kenya ni Wakenya wenyewe. Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba because the largest asset we have, the most precious resource we have is the young people, is the people of Kenya. We must invest in them. Na ndio sababu mnaona from school, when I was elected president, we had many challenges on matters to do with education. CBC was a problem. Teachers, we had a shortage of 116,000 teachers. We had a deficit of classrooms. Stakeholders did not know move from primary school to junior school, how junior school is going to transition into secondary school. And that is why I took it upon myself that we are going to reform the education sector. Leo mimi nasimama mbele yenu hapa kuambia we have taken concrete transformational steps in reforming our education sector. Ile CBC ambayo ilikuwa na changamoto mingi tumeirekebisha, tumeinyorosha. Sasa wazazi, walimu and other stakeholders wanajua tukitoka primary school tunaenda JSS, tukitoka JSS tunaenda secondary school, na hiyo taratibu we presided over the transition from primary to junior school, and this year, this January, we are presiding over the transition from junior school to the first cohort of senior school or secondary school, grade 10. We have enhanced the money for our education from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year, because education is important. It is the single biggest empowerment we can give to the young people of our nation. We have hired by this January 100,000 teachers. This January alone, hii January hii. In fact, last week and this week, 1,000 teachers to go to our classes. Why? Because education is important. Because we must equip skills for them to make a useful contribution to our nation going into the future. We have reformed the issues for our TVETs and our universities. Today, we have a student-centered funding model that makes sure that we treat every student in a unique. So tumefanya hiyo mambo yote because tunataka vijana wa Kenya wapate empowerment ya elimu, wawe na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lakini tukishafanya masomo pia we must have a plan beyond. Mtu akimaliza form 4, what happens? Mtu akimaliza standard 8, what happens? Mtu akimaliza university, what happens? Mtu akimaliza college, what happens? Yule ambaye amekosa kutransition from one class to another for whatever reason, what happens to them? And that is why we have designed as Government to make sure that the money we spend in education, the 700 billion shillings we spend as Kenyans kusomesha you out of it by making sure the product of education, the young people who get out of school, we must place them in the people of Kenya. We are going to run a public construction intervention. Many countries, and I know some of you have read this, many countries, for them to create jobs, they have engaged in public infrastructure development. And that is why, as an administration, tulianzisha project ya housing. Housing was not just about, mnanielewa? Housing was not just about houses. Housing was about jobs. Much more importantly. Today, as I half a million young people working in our affordable housing program, building houses, markets, hostels, engineers, all the other trades, people who have graduated from college, people who have graduated from TVET, people who have graduated from VCTs. We have half a million of them. Number two, we have also rolled out a program on export of labor. My CS, Alfred Mutua, is sitting here, and his PS, my friend Mwadime, they are there. They will tell you that through our National Employment Authority portal, in the last 2.5 years, 500,000 Kenyans, young people from our nation, are working in different parts of the world. We have made it possible for them to go and work in America, in Germany, in Asia, in Middle East, and our revenues from diaspora remittances have gone up by $1 billion in the last 2 years. Ni mnanielewa? And we have done it deliberately kwa sababu tumesema kama serikali hatuwezi kungojea ya kwamba itatokea tu nafasi ya kazi. Lazima tuwe na mpango. We must have a plan. And for the first time, I can confirm that the government of Kenya has a plan on how young people are going to access jobs. Intervention number three, which we have done. Number three, we have worked on making sure that our digital infrastructure, already we have 30,000 kilometers of fiber optic rolled out in Kenya. Our target is 100,000 kilometers of fiber optic. And we want another 1 million young people to work in the digital jobs space. As I talk to you, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi katika mitandao. Digital jobs, working for companies in America, in Europe, in Asia, but working from Kenya. Muliniona last year, nilienda pale Ruiru kufungua kampuni moja inaitwa CCI. In one building, 5,000 young people from Kenya are working for companies in America from one building on our digital jobs platform. Nyie mnanielewa? We are rolling it out to every TVET. We are rolling it out to the Jitume centers. We are rolling it out to ICT hubs. And that is why we have given money to every member of parliament to build an ICT hub in every ward in the Republic of Kenya, because we must plan for our young people to get jobs. Mnanielewa vijana wangu? And each and everyone seated here, you have an opportunity to access those opportunities. And today here, leo hapa tumekuja wale ambao wanaweza kwenda kufanya kazi, wale walimu nimewaambia tumeajiri 24,000 this month. Wale wa digital jobs, they are working in the digital space. Wale wanataka kwenda kufanya kazi Marekani, Ulaya, Saudia, wapi, wametembea. And we have made it easier for them to go and work outside Kenya. Lakini tukasema vile vile tuko na vijana wengine hawajabahatika kwenda export of labor, hawajabahatika kwenda digital jobs, hawajaenda, sio masons, sio carpenters, sio electricians, hawajaenda kutusaidia katika program ya housing na markets na hostels. Lakini ni watu ambao ni wananchi, vijana wa taifa letu la Kenya. Tukasema hata na wao lazima tuwapange na biashara. Ni mnanielewa? Na ndio leo hii program ya Nyota tumekuja hapa. Na tumekuja hapa na nataka niwaeleze hii program itafikia vijana 820,000. We are looking for 820,000 young people to participate in this program. We have four components of this program. One component is the one you are seated here today, business support. We've come here to support you and support your businesses. There is another program which is going to follow of young people who are working. Pengine alienda kwa mjengo, amefanya kazi ya electrical mpaka amekuwa electrician, lakini hana certificate kwa sababu hakuweza kwenda kwa college. Mwingine ameenda kufanya kazi mahali fulani, ni mechanic, lakini hajapata bahati ya kwenda shule, lakini siku hizi anaelewa hiyo kazi ya mechanic. So we are looking for 20,000 such young people. And we are going to give them to pay for them a short exam, and then we are going to give them certificates. So that kama mtu amekuwa akifanya kazi mahali fulani, lakini hakubahatika kwenda college, sisi kama serikali sasa tutamlipia fee ya kufanya examination na tutamlipia pesa ya kufanya certificate. Ndio hata na yeye kesho anaweza kwenda mahali fulani aende aseme, mimi najua kufanya kazi ya electrical, mimi naweza kufanya kazi ya mason, ndio hii certificate yangu ya plumbing, ndio hii certificate yangu ya kufanya kazi fulani ya carpentry, ya tailoring na hiyo ingine. Mimi nataka niwaulize vijana, if you have, kama mko na marafiki, kama mko na majirani, kama mko na watu ambao your compatriots ambao unawajua wako katika hiyo sekta, waambie waende kwa 254, naitwa star, yes, *254#, watembee kwa Nyota, wajisajili. They don't need any connection, they don't need any patronage. We will identify them and we will sort them out. Mnanielewa? The third component of this program, tuko na vijana wengi, and I'm saying this so that you can help me. Nataka munisaidie tufikishe hiyo program kwa wenzenu wengine. Tuko na component nyingine, we are looking for 90,000 young people, watu ambao hawajawahi kwenda college. Mtu alimaliza standard 8 hakubahatika kusonga mbele, alimaliza form 1, form 2, form 3, form 4, hakuenda kufanya course mahali popote na hana njia yeyote. We want those people, kama mnawajua na kama wananisikiza everywhere they are, we are looking for 90,000 young people who have no skill, who have not gone to any college, hata pengine hawana masomo ya kutosha. We want them kwa sababu tunataka kuwalipia pesa ya kwenda kufanya course yenye wanataka.
Kama unataka course ya hairdressing, kama unataka ya tailoring, kama unataka ya mechanic, kama unataka ya plumbing, kama unataka ya electrician, we have identified mastercrafts around Kenya. Sisi number one, tutakulipia mahali utatrain. Number two, tutakupatia pesa 6,000 every month kuhakikisha ya kwamba uko na pesa ya kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tunakupatia si ya kulipa fare hii ingine, hapana, ya kulipa fare ya kwenda shule na kurudi nyumbani. Mnajua fare ni nyingi. Tunaelewana? So we are looking for 90,000 young people. Na wakiongezeka kuliko 90,000, we are going to sort them out. Kwa sababu tunataka kila mmoja wetu. We want to support as many young people as possible. Tulikubaliana pale nyuma, kazi ni kazi. Wale ambao wanaweza kwenda export of labor waende wafanye kazi ng'ambo ni kazi. Wale wanaweza kwenda katika affordable housing na markets na hostels ni kazi. Wale wanaweza kwenda kwa digital jobs wafanye kazi katika mitandao, BPO, business process outsourcing, wanaoweza kufanya kazi kwa ICT hub, wale wanaoweza kufanya kazi katika Jitume Labs, hiyo ni kazi. Na vile vile nyinyi mlio hapa, ukiwa na biashara yako, hiyo biashara ni kazi ama si kazi? Si unaamka asubuhi unaenda kujituma? So this is the plan. Na mimi nataka niwaeleze vijana wangu, this is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema watu waende wapatiwe msaada, lakini unaambiwa pesa ya walipatianwa watu, lakini hawajulikani ni kina nani. Leo tuko hapa tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Mimi sitaki kuambiwa story ati oh, unajua tulifanya. Mimi ninge decide kukaa State House. Kuna ofisi kubwa hapo na carpet na nini, si ndio? Lakini I am here deliberately because I want to make sure that each and every one of you goes away from here with their money. Mimi sitaki nipigishwe story ati ilienda ikarudi ikateremka ikashuka. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Najua watu wengine wananiambia, oh, rais anafanya nini na vijana huko, angekaa ofisini, oh, sijui nini, hii pesa tu ingetumiwa nani nani. Mimi nimeona mambo bwana. Unaweza kuambiwa ilifanyika na kumbe haikufanyika. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwapongeze. You people are the ones who are going to drive this country into the future. Unaona mtu wa kujituma, yaani anasoma, amesikia ya kwamba ukienda 254 iko kitu inaitwa Nyota. Mtu mwenyewe anaenda hapo 254 Nyota, anafinya, alafu anasonga, anaambiwa apply, ana apply, anaambiwa kuja training, anakuja, anaambiwa twende, iko maneno hapo, unaenda. That is the spirit, the Kenyan spirit ya kujituma. And I must to say to all of you, congratulations. I see Kenyans. Naona huyu mama ako na mtoto. You know? Hajasema mi niko na mtoto nisiende. Alikuwa na mtoto akabeba mtoto wake akaenda training. Amechukua mtoto wake amekuja hapa. Hiyo ni kujituma ama si kujituma? Si ni kujituma? Naona mama mwingine hapa ako sawa, anangojea. Miezi mbili tatu hivi atakuwa na mtoto, lakini amesema hata kama ni hivyo mimi nitakuwa pale. Hiyo ni kujituma ama si kujituma, my friends? Si ni kujituma? Yes, that is the spirit. Na hatujakuja hapa leo maneno ya siasa. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Mambo ya siasa iko na siku yake bwana, ama namna gani? Na kila mtu atajipanga na mambo ya siasa, ama ni namna gani? Yes, kila mtu atajipanga na siku ya siasa.
Nyinyi mliambiwa ya kwamba ili uapply Nyota lazima uwe ni wa chama fulani? Mliambiwa lazima nyinyi ni watu wa kundi fulani ama jamii fulani? Si kila mtu aliapply. Hakuna kusemekana wewe ni wa dini gani, hakuna kusemekana wewe ni wa chama gani, haijasemekana wewe ni wa mrengo gani, haijasemekana wewe ni wa one term ama two term ama long term ama no term. Kila mtu amekuja hapa kwa sababu ya mambo ya biashara. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Unajua shida hii ya Kenya for a long time, anything that is done inafanywa na lenses ya siasa, lenses ya siasa, siasa kidogo. Ndio mi naona ndugu zangu wengine hapo wanajaribu kusema, oh, president ameenda anapatia vijana 50,000 kwa sababu anataka kuwahonga. Sasa mi nataka niwaulize vijana wa hapa, mliulizwa mkuwe wa chama fulani ndio mkuja hapa? Mliulizwa mrengo gani mna support? Mliulizwa ni mwanasiasa gani mnaunga mkono? Si kila mtu amekuja hapa kwa sababu nyinyi ni vijana wa Kenya. And let me tell you, mimi nimeanza hii mradi kule Kakamega, nimekuja Eldoret, nimekuja Nakuru, leo mimi niko hapa Nyeri, kesho nitakuwa kule Samburu, baadaye nitaenda Nyeri, Meru, alafu nitaenda Machakos, nitakuwa Nairobi, alafu nitaenda Pwani, alafu nitaenda Nyanza, because this is a national program about the young people of Kenya. It is not about politics. Nyinyi mnanielewa, my friends? We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize, my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, oh, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to run the housing program. So they cannot connect. They don't know the connection between industry and housing. And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambaye, anyway, sitaki kusema sana. Nyinyi mnanielewa? So I want to tell you, The young people of Kenya. This is our country. We are the ones who are going to make this country go forward. And I am very confident that we are going to transform this country in our lifetime. We will support those who want to do business like yourself. Wakati tuli roll out Hustler Fund, wakasema, "Oh, shilingi 500 itasaidia nini mtu? 2,000 itasaidia nini mtu? 5,000 itasaidia nini mtu?" Today, Hustler Fund is giving out as much as 150,000. Today, we are lending 50 million shillings every day. 50 million shillings every day on Hustler Fund. And that money, we intend to grow it. Hapa kwa hii mkutano, I can say without fear of any contradiction, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu, sijasema yule amelipa ama hajalipa. Nimesema hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli? Si ni kweli? Yes. And there are people who are making use of that fund because there is no security required. Huhitajika kujua anybody, huhitajiki kuwa na chochote. You only need your phone, you only need your telephone, your ID, and you can do whatever you want to do. Today, Hustler Fund is lending up to 150,000 per person for those people who know. And the people of Nyeri, I said yesterday, are the best on Hustler Fund. Watu wa Nyeri ndio wako mbele sana. Wanakopa wakilipa wakisonga. Mnanielewa? So, what am I saying? I am saying we have different interventions. Tuko na intervention ya wale waliosoma, tuko na intervention ya wale ambao wako katikati, and because we believe that every person must have an intervention. Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa amekuwa excluded kwa hii mpango kwa sababu ya masomo yake? Si hata yule mtu ambaye hana masomo ako hapa? Yes. Because when we said bottom up, we wanted everybody from the bottom, hata yule ambaye hajasoma must be able to benefit from a government program like this one. Tumeelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyeri tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyandarua tuendelee ama tuendelee? Na Kirinyaga je, tuendelee ama tuendelee? Unasema tuendelee na kazi, sio? Tuko pamoja? Na mambo hiyo ingine tutapatana kule na mbele kwa mambo ya all these other things. For now, my focus, my commitment is to deliver on what we agreed with the people of Kenya on matters to do with empowerment, on matters to do with young people, on making sure that we grow our nation, we stabilize our economy, we make sure that Kenya moves forward. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, leo mkitoka hapa, sawa sawa, leo mkitoka hapa, ngojea kidogo, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Leo mkitoka hapa, let him just sit down. Leo mkitoka hapa, muko na pesa zenu, kila mtu hapa, si ndio? Kwanza mmekuja na simu zenu, kila mtu amekuja na simu yake, eh? Ehe. Na mko na Fuliza, eh? Mchunge Fuliza kwa sababu tumeweka special app, hatutaki iende kwa Fuliza, tunataka iende kwa biashara, si ndio? Na tunataka pia isiende kulipa Hustler Fund, tunataka iende kwa biashara kwanza. Hustler Fund utalipa mwenyewe. Ni sawa? Ni sawa, si sawa? Tuko pamoja?